Kunako kwenye anga za kimichezo siku ya leo, of course ni mwezi wa tatu na tunaisubiri kalenda ya FIFA ambayo inaenda kuanza hivi karibuni kukiwa na michezo mbalimbali ya kimataifa. Na siku ya leo bana, unaambiwa kaimu kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Hemed Suleiman ametangaza kikosi kitakachokwenda Azerbaijan kwa michezo miwili ya FIFA mwaka 2024. So kikosi chetu cha Taifa Stars siku ya leo kimeweza kutangazwa na watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye hawa wachezaji ambao wameitwa kwa siku ya leo kwenda huko Azerbaijan kwa ajili ya kuliwakilisha taifa. Na kikosi rasmi nitaenda kutajia baadhi ya wachezaji ambao wameweza kutajwa na kuitwa na wale watu ambao wachezaji ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuitwa kabisa. Kubwa zaidi kwenye nafasi ya magolikipa wameanza na Aishi Manula, Abtwalib Msheli, lakini na Kwesi Kawawa. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea nchini Sweden. Lakini kwenye mabeki hapa ndo ilipozua taharuki. Mabeki ambao wameitwa kwenye kikosi hiko cha taifa akiwemo Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Hamad ambaye anachezea Young Africa, wengine tumezoea kumuita Baka, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein, Novatus Dismas, Kennedy Juma na Miano Danilo. Hawa ndo wachezaji kwenye nafasi ya mabeki walinzi wa Taifa Stars. Sasa hapa kuna jambo kubwa ambalo sasa hivi watu wameendelea kunong'ona. Inakuwaje wachezaji hawa ambao wanafanya vizuri kwa sasa hawajaitwa? Mmoja kutokea Yanga ambaye ni Dickson Job ambaye anafanya kazi kubwa sana kucheza nafasi namba 5 pale Dar es Salaam Young African. Na yeye ndiye mmoja ambaye anatajwa sana kwa nini ameachwa kwenye kikosi hiki, pamoja na Baba Esther Shomari Kapombe pia hakuweza kutajwa kwenye kikosi, na hii si mara yake ya kwanza, ni mara nyingi sana. Lakini kwa Dickson Job ni mtu ambaye amefanya vizuri hata kwenye mashindano ya AFCON, lakini pia amefanya vizuri kwenye timu yake ya Yanga muda wote. Kwenye kikosi hiki ameitwa Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca na wengine ambao wamefuata kutoka katika timu mbalimbali hapa nchini, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye upande wa viungo Faisal Salum, Mudathir Yahya, Morris Michael, Himid Mao, Yahya Zaidi na Tarin Alakira. Hawa ndo viungo ambao wameitwa. Kwenye upande wa Simba viungo hawakuitwa hata mmoja, ikiwemo ambaye anafanyaga kazi vizuri kiungo Punda, tunamuita Mzamiru Yassin, hapa kuweza kuitwa kwenye upande wa viungo. Kwa upande wa Yanga wametoa kiungo mmoja ambaye ni Mudathir Yahya. Azam wametoa kiungo mmoja. Azamu ametoa viungo wawili, Yahya Zaidi na Faisal Salum. Kwenye upande wa washambuliaji ameitwa Clement Mzize kutoka Dar es Salaam Young African, Simon Msuva ambaye anachezea Saudia, Kibu Dennis ambaye anachezea Simba, Abdul Suleiman wa Azam, Ben Stelke wa Uingereza, lakini pia Charles M'Mombwa huyu anachezea Australia. Hiki ndicho kikosi cha Taifa Stars kwenda huko kwenye nchi ya Azerbaijan. Sasa kikubwa watu wamelalamika sana kuhusiana na Dickson Job kwenye upande wa mabeki, yani walinda. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Tumeona combination ya kwake Bakari Mwamnyeto, lakini pia combination ya Baka na Job ni combination kubwa sana, lakini Job hapa hakuweza kuitwa. Sijajua wamezingatia vigezo gani kila mmoja au kila timu itoe nafasi, lakini pia Job ni mchezaji ambaye watu wengi sana wamekuwa wakihitaji huduma yake. Kwa mtu kama Mbwana Samatta pia hapa hatumuoni, na huyu ni mchezaji ambaye mwandamizi na mchezaji ambaye tunaita ni captain ambaye muda wote alikuwa akisapoti timu kwa muda wa miaka mingi hadi hivi sasa, naye hakuweza kuitwa. Hiki ndiko kikosi chetu ambacho kitaenda kutuwakilisha huko Azerbaijan. Una maoni gani na wewe utuambie? Je, kuna haja yoyote ya kuwaita wachezaji wengine au twende nao hawa hawa kutuwakilisha huko kwenye michezo hiyo ya kalenda ya FIFA? Niandikie kwenye comment yako hapa, mchezaji gani na gani ambaye hakupaswa kuwa kwenye kikosi, lakini yupi na yupi ambaye alitakiwa awepo kwenye kikosi. Na mimi kwa upande wangu ninasema hivyo. Dondosha comment yako, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Bongo Pod. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok pamoja na Instagram @BongoPod.